Unakwenda wapi?
Babu, hiyo nini?
Nakwambia hii ni zawadi na itakusaidia wewe katika maisha yako na hata watoto wako utakaowapata. Hiki.
Babu hapana. Babu mimi naogopa. Kwani hicho ni nini babu?
Hata kama wanatuandama kiasi gani, hata kama hatutakii mema, lakini Mungu yuko pamoja na sisi. Ipo siku ambayo haina jina wala masaa, utakuwa mzima. Tumwamini Mungu, lakini pia tuombe kwa pamoja.
Mimi ni nani? Mungu anijalie mema. Oh, nimefanya nini? Mungu anijalie mema. Oh, nimemupa nini? Mungu anijalie mema.
Mimi sijakuzoea hivyo. Najua unayoyapitia, lakini kuondokewa na wazazi sio ndio kufanya tuwe kwenye huzuni kama hivyo. Mbona kuna wengi tu wameondokewa na wazazi wao lakini wanaishi maisha ya furaha. Usiwe hivyo rafiki yangu. Umesikia? Usihuzunike sana. Kila kitu kitakuwa sawa. Shikamoo babu.
Hiyo salamu salimie bibi yako aliyekuzalia mama yako. Hivi uko nyumbani kwenu hakuna kazi za kufanya? Asubuhi yote hii mnakuja kwenye nyumba za watu kufuata umbea tu. Pumbavu. Ondoka. Toka hapo. Na wewe ingia ndani. Napoa kazi mfanya mzitaki, nataka kuleta umbea tu hapa, watu jinga jinga tu. Shwari.
Mume wangu. Mume wangu. Usiniambie tayari kumekucha. Haya, mwenzetu, leo unamsubiria nani? Unamsubiria Mwajuma, Asha, Zena au nani? Maana sio kawaida yako kusimama barabarani.
Mke wangu, hapa hamna mtoto anamsubiria. Ila tu nimefika kazini. Yaani leo imekuwa tofauti na siku zingine. Kwanza nimekuta watu wametimia. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kujiongeza kuondoka tu eneo lile. Na hapo uliponikuta najaribu tu kuwaza na kuwazua kuona jinsi gani ya kufanya. Sina mtu yote namsubiria eti kusema labda mwanamke au vipi.
Una uhakika na unachokiongea? Sasa hata kama ukikaa hapo na kuwaza, unafikiri ndio unaweza kupata kazi au pesa? Kinachotakiwa ni kurudi nyumbani kwako, ukae, upumzike, utulize kichwa chako ili ujue kitu gani unafanya. Lakini sio kusimama hapo barabarani.
Sawa, nimekuelewa.
Tuondoke.
Tangulia, nitakuja.
Tuondoke.
Tausi, kitu gani kinachokuliza?
Babu. Amna babu. Nimejikuta tu nimemkumbuka marehemu mama. Amna chengine.
Nataka kuniongopea mimi? Sitaki kabisa desturi hiyo. Kwanza leo mwanzo na mwisho. Je, kama ataingia mtu mle akikutwa analia, sasa atasema huyu mzee kama anamnyanyasa mjukuu wake. Alafu inaonekana mimi ni mtu mbaya. Si ndio?
Hapana babu.
Kumbukumbu hizo ndio zinakuja leo. Siku zote mbona sikuoni kwa kumbuka?
Naomba nisamee.
Mbavu wewe. Mimi nakwenda hapo bondeni hapo. Nikirudi nisikukute tena unatoa machozi. Tutakosana nakwambia. Futa haraka machozi yako hayo. Mjinga wewe.
Nimekuelewa babu. Sitarudia tena.
Shwari kabisa.
Mimi ni nani? Mungu anijalie mema. Oh, nimefanya nini? Mungu anijalie mema.
Mwanangu Sara, unajua vizuri mimi mama yako napambana ili mradi usome. Kwanza si unajua mimi naumwa, yaani naumwa toka juzi, naumwa kabisa, haikutakiwa nizunguke, lakini kama nikikaa utaishije mwanangu? Unajua vizuri babako alinitoa huko Kongo, ananileta hapa Tanzania, kunipa mimba tu kaondoka kanitelekeza. Nilikuwa na uwezo wa kukutoa, yani nilikuwa na uwezo kabisa ya kutoa mimba yako, lakini nikasema kiumbe cha Mungu hakina hatia. Nikajua wewe nikikuzaa utakuwa faraja yangu, utakuwa kila kitu kwangu. Ingawa babako aliondoka, alikuacha upo tumboni, ila mimi nikaamua tu nizae. Najua wewe kesho utakuwa faraja yangu. Ninachokusihi mwanangu, soma. Nikikwambia soma na maanisha, unajua elimu ndio maisha ya baadaye. Elimu ndio heshima mtoto. Miaka ambayo tunayokuwa nayo kipindi hichi, kama usomi hauna chochote. Ndio maana mimi mama yako napambana na ugonjwa wangu huu niliokuwa nao, napambana tu, ingawa watu wengi wanakuita wewe Mkongo. Sio Mkongo, wewe kabisa ni Mtanzania. 50 Tanzania, 50 Kongo. Maana mimi mama yako ni Mkongo, baba yako Mtanzania. Unanielewa vizuri? Na bien toza na vie tellement tellement difficile, mais il faut quand même comprendre. Unatakiwa uelewe nini tunayoyapitia. Mama yako anapambana kwa ajili yako mwanangu. Mimi nataka usome, na ndio maana ukiniambia chochote mimi najitahidi nikupe. Kwa sababu gani? Usiingie kwenye mambo ambayo itakufanya wewe kabisa uwe mbali na shule. Unanielewa vizuri?
Ndio mama, mimi nimekuelewa.
Sawa mwanangu. Mimi napenda sana usome, maana mimi ndio faraja yako na wewe ndio faraja yangu. Sasa ukifanya kitu ambacho kitakuwa tofauti na ambacho mimi nakusudia, utakuwa unaniumiza sana. Maana manunguniko nilipata kipindi babako anaondoka, niliumia sana. Yaani niliteseka. Na Mungu ananisaidia, ananiletea wewe. Wewe ndio unakuwa faraja yangu. Nimemsahau babako na kuwazia wewe na kufikiria wewe. Najua wewe ndio utakuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Najua kesho ukimaliza shule, ukipata kazi, haya maisha unayapenda, haya maisha tuliyokuwa nayo sio maisha mazuri. Lakini ukipata kazi mwanangu, labda Mungu ataweka mkono, utakuwa na maisha mazuri, utajenga nyumba nzuri, tutavaa vizuri, tutakula vizuri. Ila nakushauri kitu kimoja, usiwe na tamaa, uwe mtu wa kuvumilia haya maisha tunayoyaishi. Haya maisha tuliyokuwa nayo ndio maisha yetu. Ambaye atakayefanya tutoboe na tutoke kwenye haya maisha ni wewe. Na ndio maana Biblia inasema mvumilivu hula mbivu. Ukivumilia na ukifanya kile ambacho ninachokuambia, kesho maisha yetu yatakuwa mazuri mwanangu.
Samili. Samili.
Hey.
Unala sana ndugu yangu.
Ah, kulala wapi ndugu yangu asubuhi?
Vipi lakini amani?
Ah, amani ndugu yangu.
Umekucha.
Umekucha.
Unaona kuna shemeji kidogo ndani.
Ah, hapana. Nilikuwa tu mwenyewe. Kwa kuna kimboga hapo maharage kwa chochea chochea maana mke wangu ametoka.
Ah, sawa. Una maisha gani sasa?
Ah, sasa hivi sina mchongo wote.
Sasa sikia. Sasa kwangu pale kuna mchongo. Jiandae after zetu.
Sasa hivi?
Eh, sasa hivi.
Basi sawa, dakika moja.
Mambo vipi jirani?
Safi, kwema.
Kwema, bora nimekuona jirani. Tembele zimeisha, spinachi kumebaki kisamvu. Ndio nilikuwa nataka nikukopeshe.
Jirani yangu, hapa unaponiona sina senti 5. Ukinikopesha hiyo mboga nitakulipa nini mimi?
Jirani. Si utanilipa tu ukipata hela.
Ni kweli, lakini mimi mwenzio ni muoga sana wa kudaiwa. Naogopa nisije nikakosa pesa yakawa makelele. Mi huaga sipendi hizo mambo.
Ondoa hofu, siwezi nikakudai. Ukipata hela unanipa.
Sawa, kwa kuwa mwenyewe umeridhia, haina shida. Na ni kizuri kweli kiteke.
Teketeke sana.
Haya. Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe.
Umefuata mimi?
Ndio.
Sala. Yaani unakuja kabisa na nguo za shule umejiachia barabarani zima unakuja kwangu. Eh? Unajitambua kweli? Sikia, Sala. Ili litokee bahati mbaya tu. Haimaanishi kwamba tuendelee. Na mimi ninavyoona unatafuta tu matatizo. Eh? Miaka 30 ujue segelea kule.
Lakini Abedi, mimi nakupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Unanipenda? Sikia Sala. Huu sio wakati sahihi mimi na wewe kupendana. Si unanielewa? Focus na elimu. Unanitafuta matatizo alafu mimi sipendi, alafu wewe unaona unachukulia baridi tu, unachukulia poa. Please, please, nakuomba Sala. Namaanisha ujue.
Abedi, usiseme hivyo. Ila siku moja ndio ilosababisha mimi nikupende. Usinifanyie hivyo Abedi, mimi nakupenda kweli.
Stop.
Usiwaze kuhusu maisha yangu.
Focus na elimu.
Usiseme hivyo, unaniumiza, mimi nakupenda.
Samili.
Habari?
Na amani kabisa.
Vipi?
Nilikuwa na shemeji hapa tunapiga piga story.
Ah, sasa ndugu yangu umekuja kwangu umeshindwa hata kunipigia simu ndugu yangu.
Ah, Samili, kwani kuna ubaya gani nimeufanya? Hapa ni kwako. Kwani nikawaza nikija nitakukuta tu.
Hakuna ubaya, lakini kama hivyo uone sasa umefika tu umekaa, nisingerudi sasa hivi.
Hakuna ubaya wote ndugu yangu.
Hakuna ubaya. Niambie.
Amani tu. Ni salamu tu kuja kukusalimia ndugu yangu.
Sawa, mimi natoka sasa hivi kwenye pilika pilika hapo. Nimechoka sana. Nitaanza nipumzike.
Ah, asante.
Alafu iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Yaani mazingira usiyazoee kabisa. Si unanielewa?
Abed, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda Abedi. Kwani unapenda kuweka moyo wangu rehani? Mimi nateseka kwa ajili yako. Kwani unapenda kuniumiza babangu? Ina maana mimi ninavyojitolea kuja kwako unachukuliaje?
Wewe umeshapata ulichokifuata. Umeridhika, si ndio? Mimi na wewe basi.
Abed, wewe hutaki kuogopa kuhusu mimi. Mimi ndo natakiwa niogope kukupoteza wewe. Yaani hii ambayo nasema shule sijui ina umuhimu kwangu, mimi hata kwangu haina umuhimu. Mimi nakutaka wewe, mimi nakupenda. Sitaki kukupoteza katika maisha yangu.
Sala, sitaki, inamaanisha sitaki.
Abed.
Tausi kwangu.
Abe babu.
Mimi nimekuita hapa tuzungumze, sababu sina mjukuu wangu yote mimi zaidi ya wewe. Na wewe ndio kipenzi changu. Na maana kwamba tuko sisi tu wawili hapa nyumbani. Mimi kuna zawadi nataka nikupe mjukuu wangu.
Babu, zawadi? Zawadi gani hiyo?
Ah, hiyo zawadi nzuri sana mjukuu wangu. Na wewe mwenyewe pia utaipenda kabisa tena. Na kwa sababu mimi ni mtu ambaye mapenzi yangu yote yako kwako. Ile shamba la bondeni si unalifahamu vizuri lile?
Ndio nalipata, talivyokuwa kubwa zuri.
Ulishawahi kuangalia mandhari yake ilivyo?
Ndio.
Basi ile shamba nataka nikukabidhi wewe.
We, babu unasema kweli?
Sana tena.
Lilivyokuwa zuri vile?
Ala. Sasa unafikiri mimi nitampa nani zaidi ya wewe? Na mimi tayari umri unakwenda huo. Nataka nikukabidhi mapema. Tena sikukabidhi tu kwa mdomo, nataka pia nikuandikishie kabisa. Ili usije ukapata shida baadaye. Utakuja kuuliza, haya babu yako akakuridhisha ile shamba, una kitu chochote? Mbaya karatasi hapa babu. Basi na nimeweka doni langu gumba, mchezo umeisha.
Kiukweli babu umenifurahisha sana. Yaani ninavyolipenda. Kiukweli ndani ya nafsi yangu nimefurahi sana babu yangu.
Sasa kuna kitu mimi nataka nikupe mjukuu wangu.
Babu, mbona unachelewa? Nipe basi maana mnayo.
Hicho kitu katika maisha sidhani kama kuna wajukuu wengine wanaweza kupewa kitu kama hicho. Kitakusaidia katika maisha yako, na hakuna mtu yote ambaye atakuja kukuchezea, na pia hata kizazi chako pia itakuwa ni msaada kwako.
Yaani babu, naona kama unachelewa. Si unipe zawadi.
Zawadi yenyewe ni nini kwangu? Unakwenda.
Babu, hiyo nini?
Nakwambia hii ni zawadi na itakusaidia wewe katika maisha yako na hata watoto wako utakaowapata. Hiki.
Babu hapana. Babu mimi naogopa. Kwani hicho ni nini babu?
Hebu tulia. Shusha pumzi yako vizuri. Hiki ni kitu cha kawaida tu katika maisha. Hii ni tunu nimekutunukia wewe mjukuu wangu. Alafu kinatakiwa hiki ukiweke sehemu za siri.
Babu si mzasiri. Babu hapana.